Bana, tuingie kwenye Connection Smart kwa watu smart, na leo ni Jumatatu, huwa tunaongelea uchumi na biashara.
Ndio. Muhimu sana.
So leo nitawapa connection kwa wale ambao mnataka kufungua biashara ama kusajili majina ya biashara zenu.
Mm.
Ndio.
Leo nilikuwa natazama Dadas Wakani Inspire, walikuwa wanazungumzia jinsi ambavyo unaweza ukaanzisha biashara nyingine ukiwa bado umeajiriwa.
Mm.
Na MC Luvanda ndo alikuwa mgeni.
Ndio.
Akasema usione aibu, wewe unaonekana kwenye TV, nasikia kwenye redio, eti kwa sababu passion yako ni kupika, uache kupika vitumbua kwa sababu watu wanakuona. Kwa hiyo anzisha kile kitu kwa mapenzi yote.
Kweli.
Ehe, usiwe na aibu ya kuanzisha biashara nyingine hata kama inaonekana vipi.
Ndio.
Iwe tu halali.
Sawa.
Basi nikasema kuna watu wanaanzisha, lakini unakuja unafungiwa biashara, unaambiwa mbona ili ni jina la mtu mwingine au hujasajili na vitu kama hivyo, inatokea conflict of interest na vitu kama hivyo.
Hujasajili, ndio, hapo sana.
So leo nikapita kwenye tovuti ya BRELA, wote tunaifahamu.
Ndio. Ah, ndio.
So nikaangalia faida za urasimishaji wa jina la biashara ni zipi.
Mm.
Ehe, so usifanye tu biashara kienyeji, nenda ka sajili lile jina lako, kwa sababu mwisho wa siku kuna faida. Kwanza unalipa jina la biashara utambulisho wa kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo linakuwa la kwako.
Linakuwa la kwako lile na linatambulika.
Ehe.
Eh.
Pia inakusaidia kulinda jina la biashara lisitumiwe na mtu mwingine.
Exactly.
Lakini vile vile kutambulika na taasisi za kifedha, mfano mabenki, wakati wa kufungua account labda ya kibiashara. Lakini pia unaweza ukapata mikopo katika taasisi za kifedha kama benki, kwa sababu tu tayari umesajili jina lako la biashara. Unaweza kuifanya biashara yako kutambulika kisheria, unaweza kuitangaza biashara yako kwa urahisi na kupanua wigo wa wateja, sababu mteja mwingine anakuuliza vipi umesajiliwa, ofisi kwapi, jina, unajua, yes.
Yeah.
Lakini vile vile kuna vigezo ambavyo vinatumika ili uweze kusajili sasa hilo jina lako.
Lazima kuwa na vigezo fulani hivi, yes.
Yes.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo jina la kibiashara linalokubalika kisheria, kwanza muombaji lazima awe Mtanzania, kwa sababu nazungumzia kwa mazingira ya Kitanzania, awe na umri kuanzia miaka 18.
Ndio.
Yes. Lakini vile vile uwe na namba ya kitambulisho cha taifa, uwe na namba ya simu iliyosajiliwa kwa jina lako, uwe na anwani ya barua pepe ambayo iko active ama high email, lakini vile vile anwani ya eneo lako la biashara na vile vile anwani ya makazi ya wewe mmiliki au wamiliki wa hiyo biashara. Sababu unavyoenda kusajili jina inawezekana wewe ndio mmiliki ama mko zaidi ama ni kikundi. Yes, so ni vyema ukasajili majina ya biashara yako.
Hapo sawa.
Muhimu.
Hapo connection.
Yes.
Nimekaa vizuri.
Connection Smart. Watu Smart.